Wakristo nchini wametakiwa kufanya kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo, kuchangia pato la taifa na kutatua changamoto zinazowakabili katika maeneo yao. Mwandishi wetu Mariam Kasawa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hayo yameelezwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa George Simbachawene, kati akizungumza katika sherehe ya kumweka wakfu askofu wa tatu wa kanisa la Anglican Diocese ya Mpwapwa, Askofu George Chiteto, iliyofanyika jijini Dodoma baada ya aliyekuwa askofu wa kanisa hilo Askofu Donald Tetemela kumaliza muda wake.
Wakristo wa sasa tufanye kazi, lazima tutatue changamoto kwenye maeneo yetu. Na nimemwona hapa hajazungumza kwamba kuna muujiza. Yeye sio sidhani kama ni askofu wa miujiza. Anataka watu wafanye kazi. Maana imeandikwa katika Biblia, asiyefanya kazi na asile. Sasa kama usipokula maana yake ufe, si ndio? Kwa hiyo asiyefanya kazi na afe, ndio maana yake tafsiri. Kwa hiyo kufanya kazi ndio uhai wako. Ukifanya kazi ndio heshima yako. Ukizalisha, kwa sababu kama mtu hawezi kufanya kazi akawa na chakula cha nyumbani kwake kinachotosheleza yeye na familia yake, ana uwezo wa kutoa sadaka? Hawezi.
Kwa upande wake, askofu mkuu wa kanisa la Anglican Tanzania Mhashamu Dr. Maimbo Mndolwa alipongeza serikali kwa kuwa mstari wa mbele kuziunga mkono taasisi za dini katika nyanja zote, huku akimtaka Askofu Chiteto kufanya kazi kwa kumtegemea Mungu hatimaye kufikia malengo ya kanisa.
Yote ndio tunaingia katika huduma hii ukiwa mwanadamu mwenye uwezo na mapungufu aliyokupa Mungu. Yako mambo mengi ya kutazama hapa. Kumbuka, hukujiumba, hukujiita, hukujichagua. Hivyo basi katika hatua zako zote mtazame Yesu Kristo mwenye kanisa lake, naye atakuimarisha. Jitahidi siku zote kutotafuta sifa kwa yeyote, huna haja nazo. Akikusifu Bwana inakutosha sana. Ingawa sio dhambi kuwa na marafiki na ndugu, kumbuka umeitwa wewe kama wewe, na kwa hiyo usitake ufanye kila jambo kulingana na marafiki wanavyokushauri wala ndugu wanavyokushauri. Uaskofu sio cheo cha undugu wala sio cheo cha urafiki, bali ni huduma ya Bwana Yesu Kristo mwenyewe.
Naye mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule alitoa wito kwa wakazi wa mkoa huu kutumia fursa ya serikali kushusha bei ya mbolea kwa kujikita katika kilimo.
Amesema kuwa serikali na kanisa inashirikiana kwa mkoa wetu, lakini naomba niseme jambo moja kwa mkoa wa Dodoma ambao Mheshimiwa Rais wetu amelifanya la kuhakikisha anaimarisha kilimo, na tunajua mkoa wa Dodoma asilimia 72 ya wananchi wa Dodoma wanategemea kilimo, na hapa ndipo Mpwapwa nafikiri asilimia zaidi ya hiyo wanategemea kilimo. Mheshimiwa Rais amedhamiria kufanya mapinduzi makubwa kwenye sekta ya kilimo ili aguse kundi kubwa la Watanzania ambao wanategemea kilimo. Kwanza ametoa mbolea ya ruzuku ambayo miaka 6 ilikuwa haijatolewa. Kwa mara ya kwanza ameitoa sasa. Nitoe wito kwa wananchi wa Dodoma kutumia fursa hiyo. Mbolea imeshuka bei kutoka 100,000 120,000 hadi
Katika ibada hiyo, Waziri Simbachawene amesema serikali itaendelea kushirikiana na taasisi za kidini kwani zimekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo, kusimamia maadili na kupambana na vitendo vya mmomonyoko wa maadili kwa baadhi ya watu wasio na hofu ya Mungu. Mariam Kasawa, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.